Wakati wowote unapomtumikia Yesu kwa kumtafuta kwa bidii, basi kumbuka kumtafuta Yesu kwa bidii ni kuzitenda kazi zake kwa bidii na kujitolea wewe mwenyewe kwa bidii na kwa hiari yako mwenyewe. Nitanukuu kitabu cha Methali 8 mstari wa 17. Methali 8:17 inasemaje hivi? Methali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimpenda Yesu na kujitolea kwa kazi zake ni sehemu ya kumpenda. Basi jifunze hata kwa matoleo yako kumpenda Kristo. Ni mafunzo mengi tu yamekuja duniani, na pia kuna mambo mengi watu wanaambiana siku za leo, lakini mimi kama Pastor Ongoro, hii Biblia tangu nianze kuisoma sijaona mahali ambapo matoleo imeondolewa. Ila kinachofanyika ni utoe mwenyewe kwa hiari bila huzuni. Si ni sawa? Unamtolea Bwana kwa hiari bila huzuni yoyote, na hiyo itakuwa akiba kwako wakati wowote, siku yoyote. Lakini ukiamua pia kutotoa ni sawa, lakini kuna madhara yake mbele. Si ni sawa? Na wapenda wale wanipendao. Huyu Yesu anasema nawapenda wale wanipendao, ndio anasema katika Mathayo 8 mstari wa 4 kwamba enenda ukaitoe sadaka yako kwa kuhani kama ilivyo desturi. Si ni sawa? Kwa hiyo ukimpenda Yesu utamtolea sadaka kwa kuhani. Si ni sawa? Sasa inategemea kuhani wako ataitumia vipi. Si ni sawa? Lakini matoleo katika Biblia ipo, na wengi ambao wamekosa kuitimiza hii sehemu, mambo mengi yamewapata, lakini hawajui shida ni nini. Unajua unaweza kupatwa na shida na ikawa unajilaumu kwamba mimi mbona naomba, mbona nafunga, lakini mbona mambo hii haiwi hivi? Ni kwa sababu kuna mahali umekataa kutimiza, na hiyo mahali ambayo umekataa kutimiza ndiyo kunakompendeza Yesu, maana anawapenda wanaompenda na wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo yote, hata ukafunga siku 7, miezi mingapi, ukaomba, lakini kama utimizi sehemu ya matoleo, basi nakwambia bado kuna vizuizi vitakuwa tu katika maisha yako. Kwa hiyo ninawaomba sana mzingatie hii sehemu, na wengi walioijua hii sehemu hata hawana shida. Na kusema kweli kabisa, mimi Pastor Ongoro huwa sipendi kufundisha mambo ya kutoa. Ninapenda watu wajue automatic, lakini kamati ya wazee, kuna wazee wameniambia hili jambo lazima lizungumziwe. Mimi huona kama nikizungumzia huwa nakulazimisha, lakini kweli nisipozungumzia na kupotea. Maana usipotoa utajiona uko sawa. Kuna watu sasa wanapitia mambo kwa kukataa kutoa sadaka au kutoa fungu la kumi, wanateseka. Haleluya! Lakini ukigundua hii sehemu ya kumtolea Bwana, mambo itakuwa sawa kwako. Tusome wimbo ulio bora, nisomee 3 na inasisitiza hii nimesema. Wimbo ulio bora 3:25. Ni haya haya mambo ya matoleo. Thawabu yako iko milele, mahali popote unapotembea thawabu yako inakufuata. Hata ukawacha hapo ukaenda kwenu bara, ukiwa huko bara, kile ulitenda hapa na watu wanashiriki hapa, hiyo thawabu inakufuata wapi? Huko kwenu. Lakini kuna watu waliambiana kwamba kutoa si sawa, kutoa ni dhambi, kutoa sijui nini, wengine wakagoma na wakakataa. Lakini utaona ni raha siku za mwanzo, inaweza pita hata miaka 5 unakula raha tu, lakini malipo yakija yakianza, utaona sasa milango inafungika na mambo hayaendi sawa. Wimbo ulio bora 3 mstari wa 25. Niondoke mahali hapa, nitarudi baadaye niongee na kanisa kisha tuingie kwa mchakato. Soma hiyo haraka haraka mtumishi.
Wimbo Ulio Bora 3
25.
inaisha na 11.
Wimbo Maombolezo tafadhali. Sawa, Maombolezo 3:25. Poleni jamani, poleni. Maombolezo, lamentation.
Huyo shetani na mkabako sasa hivi. Twende kwa Lamentation. Takuleta mambo yake yasiyoeleweka. Kwa jina la Yesu nimemkamata. Ah! Haya, twende, twende. Bwana, Lamentation. Maombolezo. 3:25 inasisitiza methali, eh?
Kitabu ni cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 25.
Ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
kwa hiyo na nafsi imtafutayo.
na kwa hiyo nafsi imtafutayo. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, tena Bwana ni mwema kwa hiyo nafsi imtafutayo. Je, nafsi yako inamtafuta Bwana? Na kama nafsi yako inamtafuta Bwana kweli, unajua Bwana anataka ufanye nini? Unajua ikiwa unafuata kitu kile unachokifuata ama mtu unayemfuata, jua anataka nini na mipangilio yake ni ipi, si sawa? Kwa hiyo kama unamfuata Bwana, jua mipangilio ya Bwana na taratibu ya Bwana ni kumtolea Bwana, imo ndani ya kazi zake, si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimtafute Bwana kwamba Bwana anatafutwa tu na kuomba na kufunga. Kuna kufanya kazi zake zionekane. Watu wanataka mahali pa kuabudu, wajengee mahali pa kuabudu. Watu wanataka viti kanisani, watu wanataka maji kanisani, vyombo vimeharibika, vinatakikana. Sasa hapo ndipo unapomtafuta Bwana kwa kutoa jasho lako, vyombo vitengenezwe, maji yaje, viti vipatikane. Hapo ni kujitolea, na ukifanya hivyo thawabu yako ni milele. Siku zote utakuwa unapokea bonga points. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ninapomleta mhubiri. Mimi sina mengi, nitarudi tu hapa baadaye. Wakati tumesimama, ninawapa salamu za dada yetu, dada Debora, bi harusi wetu wa mwisho, kitinda mimba wetu alikuwa hapa Alhamisi, akaja akatusalimia na akaacha salamu zake niwapatie. Je, mmepokea salamu za Debora Giti? Nimekosea. Debora James. Na hiyo Giti sasa tunaondoa, si sawa? Debora James maana ashanyakuliwa. Mmepokea hizo salamu? Na Debora alipokuwa hapa akanipa changu kama mchungaji, nikatia mfukoni, nikatulia. Alafu akaingiza mkono. Debora amejaa nyinyi. Kuolewa ni raha. Debora amejaa. Aliingiza mkono mfukoni, akaniambia mchungaji, kunywa soda hiyo. Na hiyo siwaelezei, nikaiweka mfukoni. Alafu akafungua pochi sasa, akaniambia mchungaji, chukua hii ni yangu ya mchango. Nikampatia karamu, sitahitaji, huwa hitaji. Haleluya! Lakini alifungua kipochi. Kumbe kuolewa ni raha namna ile. Mtu anatembea na kipochi na haoni shida ya kutoa. Pigia Yesu makofi. Vijana mnasikia hiyo? Nasikia hiyo vijana. Haleluya. Kwa hiyo Debora alifanya jambo jema, nashukuru mwanangu alininunulia soda na baadaye akatuchangia kwa mambo ya kujenga kanisa. Si inapendeza jamani? Bado nini tena kama si upendo wa kweli? Haleluya. Haya, tusimame, tusimame, tusimame. Jina lake Yesu tamu ukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Jina lake Yesu tamu ukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu mnenaji wetu, karibu sana, karibu Lydia, karibu, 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 karibu Lydia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi ni wakati mwema Bwana ametuwezesha sote. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu dada Margaret kwa ajili ya kukabidhi hili neno kwa Bwana.
Amina. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mfalme uishiye na kutawala. Tunalihimidi jina lako, tunaliinua maana ni jina lenye nguvu. Hakika Mtakatifu unatupenda, unatujali. Tunakushukuru kwa ajili ya majira haya Mfalme. Tazama Yesu, tunashuka chini ya miguu yako tukiwa tayari Bwana kusikia sauti yako Mfalme. Tunafungua mioyo